Ndo atajua mimi kama Rose nilipitia JKT au nilipitia usoja au nini. Aisha! He?
Mfumo mfumo wo.
Amenikimbia eh. Yaani ni bora vile angesimama aongee na mimi, lakini amejitia jeuri kunikimbia. Hapa amechokoza moto. Nahitaji pesa, sina mchezo kwenye pesa. Ila siku nikimkamata ndo atajua mimi nimeenda jeshini au nimetumia usoja au nimefanya, yani nitampiga daladala kama kitenesi. Hanijui, sina mchezo kwenye pesa.
Mfumo wo mfumo wo. Huo mfumo wo mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo.
Fatuma vipi? Mbona kashafanya hela kaza babake? Halo. Akashaanza kujisahau. Kaa huu mfumo. Ah. Tisendi zangu zilola bila mdako. Halo. Hii vipi mama Fatuma, mbona sikuelewi? Ah. Jana jua mpaka limezama, sasa hivi naona kimya. Vipi ushajisahau kama huu mfumo? Hey, sawa, mtume mtu. Mama Miogo. Haya, mi nipo ofisini muda huu nishafungua. Ah, usimpe ya jana, mpe zote, ya leo na ya jana. Sawa, asubuhi mpe zote. Ya leo unaita saa ngapi? Isifiki saa 11. Unaelewa saa 11 ndo muda mpe nafunga ofisi mimi. Haya, mapema sasa nipo hapa asubuhi. Haya. Sifanyi sendi zangu kwa muda msicheze cheze. Karibu. Salama imane wewe.
Vizuri za kazi, naona upo.
Kwema. Mungu ananisaidia. Mimi nipo.
Pole na majukumu.
Bwana we ndo kazino niweka mimi mjini.
Ah, hivyo hivyo. Haya,
Haya, umemletea mama Fatuma?
Mama Fatuma huyo.
Haya, mwambie bwana akilaza faini hii anayokupa hii ya jana. Mwambie kabisa huu mfumo hutaki masiala, usije ukamfumua mamangu.
Haya, zimefika, zimefika salamu.
Afu wewe, Haya, naomba ufikishe.
Haya, haya.
Haya mamangu, wewe vipi mie na uitaki ya mfumo?
Ah, mimi nitakuja, bado sijajipanga.
Haya haya mamangu.
Haya, kazi njema.
Halo. Haya mama haya. Yaani watu wajisahau kabisa kuwa huu mfumo upaswi kulaza, upaswi kuchelewesha. Watu naona sasa hivi wanapiga usingizi tu, yaani langu inalala nje. Ah! Hizi zarau hizi. Huyu Side huyu. Huyu ndo kabisa imeshalala siku mbili. Yaani langu wakati siku mbili ushavunja mkataba. Halo, mimi nakomoa watu ila. We Side. We usiwe kama Side kazua balaa. Vipi ndugu yangu, siku mbili. Jana nimekutazamia kimya. Leo kimya. Vipi hii asubuhi? Oya, lipa marejesho wengine wachukue hela nao. Wewe ukaina hizo hela za vipi? Wakati fomu zinavyosema ukichelewesha faini, ukilaza siku moja rejesho zima, lakini kote sitaki. Ukikaa siku mbili umevunja mkataba. Vipi nije na makamanda nivunje mkataba? Ah, usiniambie habari hizo Side bwana. Tuma hiyo hela mapema. Wenza kuna wapate. Ah, mapema mapema baba. Na ije yote, sitaki habari kwamba nalipa ya jana na ya leo. Zote zije, juzi jana na ya leo pia. Rejesho yako unajua hadi leo shilingi ngapi? 12 cash. Haya haya, mapema mapema mapema, mfumo huu usije ukakufumua. Halo, haya mapema, usione mimi nacheka, najichekesha tu. Sio najichekesha, nacheka. Ah! Unakaa tu na relax. Mimi hapa nilichelewa. Chelewa, unachelewaje la mfumo? Unakaje unapata gatako gani na kukalisa chini ila mfumo ukae nayo? Halo. Hela zangu mimi ningepeleka watu Matombo, sio angeenjoy na ilikopesha. Mtu utakuta anatoka Mwanza huko, anatoka Morogoro Matombo milimani, anakuja kutafuta maisha da.
Kwani lidando watu ambao wamepoteza maisha yao. Haya, ukiwa mjini hapa basi mifumo ndo tumewaletea maisha yenu yaendelee vizuri, bado mnalaza. Halo, huyu hapa. Melisiana, Melisiana, Meli. Ipi skari niloikopesha ile? Kali kweli kweli. Oya Meli. Ah, vipi swala la jeshi sasa? Staki. Mapenzi na rejesho langu vitu vile tofauti. Sijasema kwamba tudate mimi na wewe mradi hela yangu ndio tumemalizana. Hapana, hapana Meli. Leo rejesho. Staki, staki. Oya, oya, Meli, Meli. Leo nahitaji rejesho. Mimi na wewe tushamalizana masuala ya kusema ulete masuala kwenye kazi, mapenzi kwenye kazi sitaki. Sijaja mimi kukopesha hela zangu kwa niaba kwamba ukinipa penzi tumemaliza rejesho. Sitaki. Leo nikuone. Kija hapo na yaani kwanza nimekununulia simu nitaichukua mwenyewe, utakuwa tayari ushalipa rejesho. Hey, mapema tu. Mtia mapenzi. Ya, mimi kajua wo lake tetema lake lile litanichanganya. Hela ya mfumo hata ukiwa na tetema, ukiwa kimbaumbau, mwiko wa pilau utalipa rejesho. Hey, shenzi. Ila nipo mkazia. Mimi kweli siku nyingine nikimuomba nitapata yule. Bwana, nafanya kazi.
Nadhani vile tumekutana, mambo vipi?
Poa mzima.
Mimi vile mzima.
Mambo mengine?
Mambo mengine poa, mengine sio poa.
Kwa nini sio kwema dadangu?
Unakumbuka siku ile niliweza kuambia kuhusu ishu ya yule Aisha?
Aisha?
Ehe.
Ya.
Ehe. Sasa Aisha nadhani Ijumaa ilifika siku ya jana.
Ya.
Nikaona sipigiwi simu wala nini, nikasema sio mbaya vile, nikatimba pale pale kwa mjumbe wetu. Nilivyofika saa 9 tu, nimekaa mara saa 10, muda ambao ndo tuliandikishana pale. Umefika, hajatokea Aisha. Namuuliza mama, uliniaminisha kwamba ni vile nikurudishie simu after then huyu una uhakika atarudisha pesa, ataleta siku ya Ijumaa saa 10. Haya, saa 11 hii vipi? Wewe nenda tu mwanangu. Sasa mimi nilichokiamua na nilichokipanga, kwanza nyie nataka niwashirikishe, kwa sababu nyinyi ni sungusungu wa mtaa wetu huu. Mtakapomuona vile Aisha, naombeni mkamateni, niwakuteni kwenye ofisi zenu. Au mkishindwa hiyo kazi, mimi kama mimi nitadili jeshi la mtu mmoja. Nadhani vile mnajua nitakachomfanya Aisha. Hapa ninamtafuta tangu nimeenda kule kwa rafiki yake hayupo, nimeenda kule kwa kina Feti hayupo, nyumbani kwake ndo kwanza mlango vile umefungwa, sijui kameenda kudangia wapi. Ila nikishamkamata Aisha vile atanijua mimi Rozi ni nani. Jeshi la mtu mmoja, mimi sitegemeagi sijui magrupu sijui nini, mimi mwenyewe vile naweza. Kwa hiyo Bunye, naomba mwambie na rafiki yako muungane mfanye hiyo kazi. Mmeshindwa nitaifanya mwenyewe.
Cha kwanza hiyo taarifa umefikisha sehemu husika na salama, umeona? Yule mdada mimi namjua A to Z ni msumbufu, hata kwenye kutoa hela zetu za kila siku ni msumbufu, umeona? Cha kufanya hilo swala wewe hata usiende kugombana naye dadangu. Wewe tuachie sisi na niachie mimi mwenyewe, kwa sababu nilishakuahidi kwamba wewe anapokusumbua hiyo Ijumaa hajakupa hiyo hela nitafute. Umeona? Sasa hilo swala wewe niachie mimi. Nitaenda ofisini nitamwambia kamanda Kalia Chuma tumfuate. Na kama yule najua kabisa yule ni mlegezaji na yule sijui kampa nini yani. Mimi nitadili naye mimi mwenyewe na hakikisha namkamata na vitu vyako unapata dadangu.
Mimi ninachokuomba wewe ndio likalie njuga hili swala, kwa sababu yule rafiki yako naona kama yuko upande wa Aisha vile, au wewe unaonaje?
Wewe swala dadangu usiwaze wala nini. Mimi ninaitwa Kamanda Bunye.
Basi haina shida.
Usiwe na wasiwasi dadangu.
Haya, poa.
Haina shida.
Wewe karibu maba, ujambo?
Hodi. Shikamoo. Jambo.
Haya, na unataka mkopo?
Hapana, nimetumwa na Daisha.
Nani?
Daisha.
Ah, Haya, akakupa shilingi ngapi?
12,000.
Haya, ilete. Jamani, Aisha mwaminifu. Yaani rejesho mwisho saa 11 kaleta saa 4 asubuhi. Jamani, Aisha hivi atachukua hata milioni. Aya, kamwambie bwana Mfumo kapenda kitu chofanya. Kwa hiyo awe kama anachelewa akupe wewe waishe rejesho kama alivyofanya leo. Sawa mdogo wangu? Haya, msalimie sana. Si upo nyumbani?
Ndio.
Yupo? Haya, mwambie bwana Mfumo, bwana Kobelo kasema hata ukitaka shilingi ngapi, mradi uaminifu. Haya mdogo wangu, mwambie bwana Mfumo kapenda taratibu uliofanya au Kobelo. Haya, nenda mdogo wangu. Haya mdogo wangu, kaa. Dogo mjanja huyu. Huyu ananikumbusha enzi zangu mimi niko Matombo. Nilikuwa natumwa Sanzani bondeni kule mpeleke magimbi. Na mtu akinizulumu, nikiambiwa hili gimbi hili uza fungu buku. Mfumo wo mfumo wo. Halo Aisha, ngoja nimteki kabisa. Aisha Kizango, Aisha Kizango.
Kuna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo.
Haya.
Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo wo mfumo wo, huo mfumo wo mfumo wo, mfumo wo mfumo wo, huo mfumo wo mfumo wo, huo oh huo oh huo.
Kobelo.
Niambie.
Vipi ndugu yangu?
Uzima upo, sijui wewe.
Ndugu yangu, kilichonileta mimi hapa ni kitu kimoja.
Haya ndugu yangu, shida na dhumuni kuja kwenye ofisi ya Mfumo
Nimeenda kwa bosi wangu, nimechukua mkataba. Nimepambana, nimepambana kwa sababu nilikuwa nimechukua miezi 12. Katika miezi 12 nimepambana miezi 11. Bado mwezi huu mmoja.
ili iwe yako.
Bosi anataka nifeli muda wowote, pikipiki ile pale aichukue. Lakini nimeona sio kweli, nitafanyaje? Lakini katika pita pita zangu kuna mtu kanitonya, akaniambiaje?
Ndio.
Kuna mtu anaitwa Mzee Kobelo.
So mzee, mimi kijana mtoto mwenye mihela anayetokea Matombo, mlugulu wa kwanza kumiliki hela nyingi na ofisi yangu inaitwa Mfumo. So mzee.
Sawa.
Halo.
Sasa mimi nimepiga hesabu, kwa nini pikipiki yangu niipoteze wakati Kobelo yupo na uwezo wa kunisaidia nao? Nimeona bora nije ndugu yangu unisaidie, angalau nipambane, pikipiki yangu iwe mikononi mwangu.
Kwa hiyo unataka nikupe hela ili mradi ukamalizane na bosi, si ndio hivyo hivyo?
Hicho ndicho ninachohitaji ndugu yangu.
Jombo ndio lile.
Jombo ndo lile jipya kabisa,
Mbona umeandika Toto Badi?
ndio jina langu la ugali hilo.
Haya, wewe unataka kiasi gani na unakaa wapi?
Nimekuja kwenye mimi nakaa Mwembe Supu,
Umejenga, umepanga?
nimepanga huo uwezo wa kujenga bado.
Haya. Kwa hiyo uko unataka kiasi gani ambaye mtoto mbadi huyu awe wako?
Nataka 150,000 tu nimalize.
150,000.
Ya.
Ndugu yangu wewe, haina shida. Wewe ndugu yangu, na vijana kama nyinyi ndio mnatakiwa muingizwe kwenye mfumo.
Sawa. Asante.
Umeona? Wewe ndugu yangu mtoto mbadi, haina shida, hapa hela za kutosha. 150,000 hela ndugu. Kwa jombo kama lile 100 tokina ambayo unataka 500 nakupa.
Asante. Sio niongeze?
Acha hapo hapo upo shikilia.
Sawa.
Haya. Sasa sikia nikupe fomu hapa ndugu yangu.
Nitashukuru.
Ehe. Hapa nitakupa fomu na utafuatisha vigezo na masharti.
Kuzingatiwa.
Utaondoka kwa mjumbe. Utakuwa mjumbe unasekeza mitaa, utaleta hapa picha yako, hata usipokuja na mdhamini, mdhamini yule Toto Badi. Oya. Shika hii fomu, utaenda zako kwa mjumbe.
Nikuuliza pia. Katika marejesho na kwa shilingi ngapi?
Pango la marejesho 150,000, wewe kila siku rejesho lako shilingi 6,000. Hapa utaileta kila siku baada ya siku 30.
Usiniambie mwisho saa 11. Ndugu yangu nakwambiaje, saa 8, saa 9 niko hapa. Nitapambana, nitaforce jinsi ninavyoweza ili mradi tu nikupe hicho chako blaza.
Ndio. Kwa hiyo hapo utakuja mdhamini wako. Hapo ndugu yangu mtoto wa mbadi, ukichelewesha ndani ya siku 2, mtoto mbadi itabidi nije nimlee mimi. Maana itakuwa yangu, pikipiki yangu, nitakuwa naendaga kwenye kurejesha wako.
Usifike huko ndugu yangu. Mimi marejesho naleta mapema sana.
Basi sawa ndugu yangu.
Mwenyewe mtoto mbadi namtaka ule.
Utaanza kwa haya.
Utaanza kwa mjumbe, kutoka kwa mjumbe, serikali za mitaa, serikali za mitaa, utakuja hapa na mdhamini wako. Kama nilivyokuelekeza, 150,000, marejesho yake 6,000. Ukikaa siku mbili hujalipa utakuwa umevunja mkataba. Lakini rejesho linaanza hapa kuanzia saa 11, saa 4 mpaka saa 11. Ukiwa hujaleta kabisa. Bwana, utatakiwa ulipe, utakuwa hapo tena ulete rejesho zima kabisa. Siku mbili mtoto mbadi wangu, pikipiki yangu ile. Hujaleta rejesho siku mbili, na maana 6,000 hujaleta siku mbili, sija kuona ndani ya ofisi ya mfumo hiyo pikipiki yangu.
Lakini ndugu yangu pikipiki milioni 3 ile.
Sasa umevunja mkataba. Kama wewe hutaki kuvunja mkataba kwa bosi wako, na mimi mfumo utakuwa umevunja mkataba. Unakuja.
Nashukuru sana kwa kunipambania.
Sawa nini?
Sasa hivi, yani hata dakika 20 hazifiki. Napitia kwa mjumbe, nafanya vipengele vyote narudi.
Haya ndugu yangu, wewe pitia tu kwa mjumbe sikiza mitaa leo ndugu yangu uje. Angusha fomu zangu kazichezea.
Mfumo wo mfumo wo, huo mfumo wo mfumo wo, mfumo wo mfumo wo, huo mfumo wo mfumo wo.
Oya. Ina mziki hiyo.
Ah, wewe Rozi. Zima za siku.
Nzima. Nzuri.
Shoga yangu umepotea?
Hapa ujue tangu vile asubuhi sijanywa hata chai, namtafuta mtu anaitwa Aisha.
Sasa mbona unanikasirikia shoga yangu, utasema mimi ndo Aisha.
Mimi sijakukasirikia, lakini mimi nataka vile uniambie Aisha umemuona wapi?
Wewe na Aisha wako, mimi nishawazoea. Sasa hivi hata mnishtui. Lakini shoga yangu, hey, na ubuyu umenikaa hapa. Leo sikombi hata jelo. Na kumwagia tu pwapwa. Shoga yangu, Aisha juzi nimekaa naye. Sikia kupigwa ndo huko. Aisha juzi nimekaa naye shoga yangu. Kaniambia, oh, mimi sasa hivi nina mihela. Yaani na maisha kashachukua mkopo.
Kachukua nini?
Mkopo, wewe unamdai? Shoga yangu ana mihela hivi na plani zake. Kasema hivi, leo sitaki hata kuomba hata 100. Leo nakumwagia, leo langu baridi. Kasema hivi, huo mkopo alioenda kuchukua hampi mtu hata mmoja, na anaanza kukimbia. Yaani hakulipi wewe, hamlipi wewe mama nani anayemdai, hampi hata huyo.
Sasa sikiliza, we ndo mbea mwenyewe wa kukuda. Usianze vile kuogopa. Amesema nahamia wapi? Niambie.
Ilo kuhamia wapi mimi hajaniambia, lakini kasema hizo hela hizo hampi hata mtu mmoja. Sijui kasema Rozi, sijui kasema mama nani anayemdai, hampi hata mtu. Kwa hapa shoga yangu, ndio hivyo.
Ah bwana, wewe vile unanificha wewe. Wewe umbea wote mpaka amechukua vile mkopo unaujua. Kwa nini hilo swala la kusema anakimbia amekwambia anakimbilia wapi?
Mimi hajaniambia shoga yangu.
Na wewe nitakupa hata pesa bwana, naambia ukweli.
Umeniambiaje?
Nakupa hata hela.
Hey, hapo mbele ya hela hapo tena nahisi nazidi zaidi ya jelo. Shoga yangu, ngoja niendelee kufanya upelelezi, niendelee kupeleleza peleleza. Kwa kuwa shaniambia kuna maukoto. Fresh, yani imeisha hilo.
Sasa nakuaminia, jeshi la mtu huu mmoja kafanya upelelezi, nitakupa pesa.
Jeshi la
Awe anahamia mashariki, magharibi, kote, mimi vile nitamtimbia. Maana naona Aisha anacheza na mimi, alafu hajanijua vizuri, ananiangaliaga vile kiuoga sijui, ila nakuhakikishia utakula mtonyo. Ila na mimi mfuatilie ujue vile anahamia wapi, ili nitamtimbia hata aende magharibi, mashariki, kusini, kaskazini, huko huko nitadili.
We, nakuelewa Rozi ndugu wangu.
Haya, poa.
We Rozi we. Hey. Leo ukisikia kupigwa mawe ndo huko.
Ona kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo wo mfumo wo, huo mfumo wo mfumo wo, mfumo wo mfumo wo, huo mfumo wo mfumo wo.
Ngoja ngoja kwanza, ngoja. Haya nitakurudia. Nakupigia. Haina shida. Vipi Rozi?
Poa.
Bwana upo?
Mimi vile nipo kabisa, lakini nina matatizo balaa.
Bwana ndio. Wewe maisha magumu gani?
Mimi hapa Kobelo sasa hivi nimejipata. Zamani nilikuwepo mimi nahangaika, nili kidogo niondoke Matombo niende nikalime ndizi Magimbi. Sasa hivi nina miela na nimeanzisha biashara wangu mmoja huo unaitwa Mfumo. Najihusisha na masuala ya kukopesha hela.
Umetaja nini kampuni yako?
Nakopesha Mfumo.
Ah, ndo hii vile naisikia hapa mtaani mfumo. Kumbe ndo wewe.
Kumbe ishaanza jamani, ndio kampuni langu hilo Rozi. Njoo uchukue miela ujibwede. Jamani. Njoo uchukue miela. Kopesha mimi ndio
Basi huko mtaani vile kila unakopita mfumo mfumo mfumo, ila huo mfumo utakuja kuwafumua watu. Kwa sasa hivi wacha waendelee kuwa wanakopa kopa.
Bwana usiwatishe, mimi ndio nikopesha.
Ila kuna mtu namtafuta anaitwa Aisha bwana.
Nani?
Aisha vile namdai pesa nyingi sana, alafu vile ananikimbia. Yaani sijui yuko wapi huyu dada.
Aya. Huyo Aisha unamtafutia nini? Mwenzako Aisha juzi tu kaja kuchukua miela. Nimempa 300,000. Aisha sasa hivi kawa doni, kawa bosi.
300,000?
Kachukua pale 300,000 na juzi kaanza marejesho yake.
Kumbe ndo maana vile haonekani sasa hivi ana pesa eh. Ila huyo Aisha nakuhakikishia wewe sio wa kwanza. Tabia yake vile ya kukopa kopa, ila kwenye kurudisha vile mtata. Sasa hivi nishamgundua. Mimi before nilikuwepo sijamjua tabia yake, lakini vile nishajua. Kuona wewe take care kwenye biashara yako, atakuja kuharibikie huo mfumo wako, kufumkie wenyewe.
We Rozi. Aisha mtata. Oya we, sio kwenye hela za mfumo. Bwana asifanyie hela zangu mimi kama aende akafanyie mambo yake. Hela za mfumo zitamfumua. We, hanijui kani nimetokea Matombo bwa kila chini yote nanijua. Nitampiga kitu kizito, nitampiga kitu akishindwa kulipa muda wote anapigwa washwashwa tu. Wote we atalipa, so kwa Kobelo yake ya mfumo. Shenzi.
Mfumo mfumo wo, huo mfumo mfumo wo, mfumo mfumo wo, huo mfumo mfumo wo. Hauna kitimtimu majumbani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Malumbano mitaani, watu hawana raha kwa sababu mfumo. Mfumo mfumo wo, huo mfumo mfumo wo, mfumo
Huo mfumo, huo mfumo,